Na kusalimu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu katika dakika 45 za taarifa yetu ya habari kutoka shirika la utangazaji Zanzibar. Kumbuka leo ni siku ya 31 ya mwezi wa kwanza 2023. Tutakuwa na taarifa za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kukosa michezo na burudani. Tuangalie muktasari wake. Rais wa Zanzibar amewasisitiza wafanya biashara nchini kupunguza bei za bidhaa zikiwemo za vyakula. Dkt. Saada Mkuya ameziasa taasisi zisizofuata mipangilio mizuri wa matumizi ya fedha za umma. Papa Francis amewasili Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa ziara ya siku tatu. Mheshimiwa Hadedi ameridhishwa na hatua iliyofikiwa katika uzalishaji wa zao la vanila Bungi. Na vyuo vya elimu ya juu vimehimizwa kuandaa mabonanza ya michezo kwa wanafunzi ili kuwajengea afya. Mtazamaji, taarifa yetu ya habari unaweza kuipata popote pale ulipo kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook na YouTube. Utaipata taarifa hii ya habari moja kwa moja. Naitwa Amina Omar sambamba na mkalimani Abdullah Omar. Hii ni ZBC. Taarifa ya Ali Kinasa amekamilisha biashara na uchumi. Baada ya muda mfupi, michezo na burudani. Na burudani moja kwa moja. Vyuo vya elimu ya juu nchini kuhimiza kuandaa matamasha na mabonanza kwa wanafunzi ili kuwajengea afya ya akili na uwezo wa kufikiri wanapokuwa kwenye masomo yao.
Hayo yamesemwa na daktari wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Armstrong Natogwa wakati akizindua bonanza la mchezo wa mpira wa miguu kwa wavulana na mpira wa pete kwa wasichana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya sayansi ya jamii.
Falsafa inasema akili isiyocheza inakuwa imelala pia. Kwa hiyo akili inayocheza inakuwa imechangamka, sio kwenye masomo tu, hata kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kwa falsafa hiyo inatuongoza watu wacheze, wafanye michezo kama hivi kwenye mabonanza, lakini kila siku mtu akipata nusu saa, dakika 20 za kukimbia na kuwa active inasaidia sana sana katika maisha yake ya kila siku, na sisi kwenye muktadha wa masomo tunasema inasaidia kumchangamsha akili yake kwenye masomo.
Clara Bernard, Shaban Ramazan na Ismail Sukuzi ni miongoni mwa waandaaji wa bonanza hilo, na hapa wanaeleza changamoto walizokumbana nazo katika kuandaa mashindano hayo.
Kwa wadada kuwepo na elimu kwamba michezo inasaidia kwenye nini, kwa sababu hata ukiona leo michezo inaongeza kama uhusiano mkubwa, pia michezo ni afya. Ukiangalia kuna wengine pia walikuwa na stress, hawana tena stress, kwa michezo inatujenga kiakili, kimwili.
Tukiwa kama vijana tukiwa katika michezo tunaepusha kuenda katika makundi mbalimbali na kuingiza katika mambo ya sofa, ikiwemo utumiaji labda wa madawa kulevya na makundi mbalimbali, lakini tukijihusisha na michezo maana yake tutajiepusha na hivyo vitu ambavyo vinaathiri jamii yetu.
Kwa mpira wa miguu, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya kikombe, lakini pia atapata na fedha taslim. Lakini pia hivyo hivyo kwenye upande wa mpira wa pete kwa wanawake itatolewa zawadi ya kikombe kwa mshindi wa kwanza na fedha taslim, lakini pia itatolewa fedha taslim kwa mshindi wa pili kwa michezo yote miwili.
Nao washiriki wa mashindano hayo wameeleza kuwa bonanza hilo litawajenga na kuimarisha afya zao.
Tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeshinda goli 1-0.
Wenzetu wameweza kuwa na spirit ya mchezo, lakini wamecheza kama timu zaidi. Lakini pia wamegundua udhaifu wetu na sisi tumejifunza kupitia wao.
Timu yangu nikiwa kama kocha nilihakikisha kwamba wachezaji wote wanajiandaa vema na wote walicheza katika nafasi zao, na hicho ndicho kwa sababu, na hiyo ndio kwa sababu kuu ya kuweza kuibuka kwa ushindi wetu.
Kuna mchezo na vitu viwili, kufunga na kufungwa. Kwa hiyo imetokea tumeluzi basi.
Kwa mechi za ufunguzi wa bonanza hilo, mpira wa miguu kwa wavulana, timu ya idara ya jiografia waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya idara ya sosiolojia na anthropolojia, huku mpira wa pete kwa wasichana ndaki ya sayansi ya jamii Mwaka wa pili waliibuka na ushindi wa mabao 18-15 dhidi ya sayansi ya jamii mwaka wa tatu. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Timu ya New Generation ya Mwakaje imeifunga timu ya veterani ya Mwache Lale kwa goli 1-0 katika mchezo ulioandaliwa kwa ajili ya kupinga vitendo vya udhalilishaji. Winga machachari Sakamati amekamilisha taarifa za michezo na burudani, lakini tujikumbushe taarifa muhimu kwa siku ya leo. Rais wa Zanzibar amewasisitiza wafanyabiashara nchini kupunguza bei za bidhaa zikiwemo za vyakula. Dr. Saada Mkuya ameziasa taasisi zisizofuata mpangilio mzuri wa matumizi ya fedha za umma. Papa Francis amewasili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ziara ya siku 3. Mheshimiwa Hadidi ameridhishwa na hatua iliyofikiwa katika uzalishaji wa zao la vanila Bungi. Vyuo vya elimu ya juu vimehimizwa kuandaa mabonanza ya michezo kwa wanafunzi ili kuwajengea afya. Tumekamilisha taarifa yetu ya habari mtazamaji. Kumbuka tulikuwa na taarifa za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila ya kukosa michezo na burudani. Kushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari, lakini shukuru timu nzima ZBC ambayo imefanikisha taarifa hii ya habari ikiongozwa na Faida Kirumbi. Naitwa Mina Omar sambamba na mkalimani Abdullah Omar. Panapo majaliwa, taarifa nyingine ya habari kwa habari za kitaifa pekee, usikose kuungana nasi ifikapo saa 4:15 usiku huu. Asante kwa kuiangalia ZBC. Usiku mwema.